Chakula kitamu. Kwa hivyo alikuwa anakula vitu ambavyo haziwezi sitiri roho yake mpaka akajisikia kwamba ameshiba. Kwa hivyo kuna uwezekano mtu huyo alikuwa anakunywa chai peke yake, hakuli chakula yote kizito. Akawa anamtafuta Mungu kwa ajili ya jambo moja tu kwa majuma matatu. Na alipotangaza ule mfungo wa siku 21, tunaona kwamba hiyo ndio ilikuwa funguo yakafunguka yale mambo. Lakini alikuwa ashaanza maombi kabla na akawa haoni anga zikifunguka. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ashaanza maombi kabla na anga zilikuwa hazifunguki, kuko zi vile kulivyo. Lakini tunaona akafikia mahali akaweka hiyo gea ya 21 days akamtafuta Mungu. Alafu tunaona kwamba hapo hapo ndipo mbingu iliweza kumtokea kupitia kwa malaika wa Mungu akamwambia, ewe Danieli, mtu upendwaye na Mungu, toka siku ile ulipotia ufahamu na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, sauti yako ilisikika kule mbele za kiti cha Mungu cha enzi. Lakini mfalme wa Wajemi alituzuia kwa siku nyingi hapo angani. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, alikuwa ashaomba lakini majibu yalikuwa yamezuiliwa. Sasa kwa sababu ya ile saumu ya siku 21 kumtafuta Mungu, ikabidi hiyo anga Mungu akatumana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, hapa mahali kuna kitu kimejificha. Kwa kuendelea kwa kuomba kwa Danieli, yale maombi, maandiko pale malaika alisema sauti yako ilisikika. Kwa hivyo tunaona kwamba mtu anapopaza sauti kuomba huwa sauti inasikika kule mbinguni. Na Danieli alikuwa akiomba bado, lakini majibu akawa amezuilika angani. Mungu akawa anashangaa kuna nini? Mbona bado huyu mtu anaomba? Bwana Yesu asifiwe. Akatumana malaika. Malaika akaja akazuiliwa angani. Akiendelea kusikiza sauti, bado anapata Danieli akilia na roho ya kuugua akiomba Mungu. Akaagiza Mikaeli malaika wa vita. Alipokuja huyu ndo alikuja akapata hiyo utata katika hapo angani. Akabomoa hiyo anga. Alipobomoa ile anga tu, yule malaika mwingine akachukua lile jibu akashuka nalo kwa Danieli. Ndipo akampasha habari ya kwamba tulikuwa tumezuiliwa angani. Bwana Yesu asifiwe. Asingeyapata haya ni saumu, fasting and prayer. Bwana Yesu asifiwe. Asingejulishwa hii siri iliyokuwa hapo katikati ya mbingu, asingeweza kufunga, asingejulishwa hiyo siri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu alienda kwa gea nyingine tofauti, mbingu ikaweza kumfunulia kile ambacho kinamzuia. Ushauri ni kwamba hakuna kitu kinachoweza kufungua mambo ambayo ni magumu katika maishani mwa mtu kama mfungo. Yesu alithibitisha haya na akasema ya kwamba na mengine hayawezi kutendeka pasipo kufunga na kuomba. Na mengine hayawezi. Haya mengine hayakutajwa, lakini kumbuka ni yale mambo muhimu katika maishani mwa mtu ambayo alikusudiwa na mbingu awe nayo maishani. Ndio hayo yanaitwa mengine. Yale mambo mazuri ambayo moyo wako unakushuhudia, ningetaka nifanye kitu fulani. Yale mambo mazuri ambayo moyo wako unataka mpaka unasikia nyota ya moyo wako inakushuhudia kwamba mimi ni mtu wa aina fulani. Hayo hayo na hayapo kwa sasa. Hayo ndio ambayo unaambiwa ili yafunguke, haiwezi fanyika pasipo kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu akawaambia watu kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote bila kukoma, na akawapatia mfano. Alikuwa na kadhi, alikuwa amjali Mungu, ametegemea mkono wake mwenyewe. Lakini kwa mama yule ambaye alikuwa akimdai yule kadhi, kwa sababu alimwendea endea yule kadhi alishindwa, akasema haya, mtu huyu nikiwa sitampatia haki yake atanikujia daima, wacha tumpatie haki yake. Akampa. Hivi ndivyo ambavyo Yesu akasema ya kwamba na itakuwa hivi duniani mtu atakapoweka moyo wake mbele za Mungu na kumtafuta Mungu, hakuna jambo linaweza kubaki vile lilivyo maishani mwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikafundishe kitu neno moja hapa. Huo ulikuwa ni ushauri na ni ushauri mzuri ambao unakutia moyo. Nafikiri unakutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ama pengine kukumalizia ama kukumalizia kwamba ikiwa unaona hali sio katika maishani mwako, kuna mambo huwezi kujikomboa mwenyewe. Mganga hajigangi.
Bwana Yesu asifiwe. Tafuta atakayeweza kubebana na wewe, lakini kwa ajili ya lengo hilo hilo. Maandiko yanasema kesheni mkiomba na kwa ajili ya lengo hilo hilo, na Mungu analijibu. Hata achukui muda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikawa kwako si rahisi, kwa mwenzako ikawa ni rahisi. Kwa sababu gani? Mungu alivyotenda kwa Abrahamu sivyo alivyotenda kwa Isaka. Alivyomtumia Musa sivyo alivyomtumia Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza ukatafuta anga iliyo nzuri zaidi ukakapata hiyo anga. Within a few days ama month ushapata jibu lako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukajifunze kitu kuhusu kutenganishwa. Kutenganishwa. Sema Roho wa Mungu ni mzuri. Semeni hivyo. Nimesikia nguvu za Mungu hata hapa nilipo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ujumbe na hubiri is a confirmation of the Holy Spirit ambayo amethibitisha kuitanguliza asubuhi na hatukupangana atahubiri nini. Bwana Yesu asifiwe. Hatukupangana atahubiri nini. Na mimi ujumbe wangu amehubiri kuhusu pembe nne, na mimi ujumbe wangu ulikuwa nahubiri kuhusu kutenganishwa na pembe za waovu. Sasa ukiangalia ujumbe ni huo. The same same kitabu amesoma ndio ambayo ndo main kitabu ambayo nimesoma. Bwana Yesu asifiwe. La kufanya ni nini? Tutaenenda kulingana na Roho wa Mungu ambavyo ametupangia kwenye ujumbe. Kutenganishwa na pembe za waovu. Na tumeweza kutafsiriwa hapa. Nataka tukaweze kwenda kwenye neno la Mungu ili uelewe kutenganishwa na pembe za waovu. Pembe tunajua ni pembe ya kawaida, lakini katika lugha za kiroho kama vile tumetafsiriwa asubuhi, tumeona kwamba inaweza kuwa ni pembe ya magonjwa, inaweza kuwa ni tabia fulani, na nitajaribu kwa kadri ya Roho wa Mungu atakavyoniwezesha tuweze kuona zile pembe ambazo huwa zinainuka na kunyonya mtu maishani mwake na muua pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Najua ugonjwa unaitwa HIV. Huwa unaua mtu pole pole, taratibu, hauna haraka, lakini ikifika ile siku yake huyo mtu atoboi. Lakini kitambo ichanganye katika nguvu za mwili wa mtu, ile body system yote huwa inachukua pole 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 pole. Sasa hizi ndizo pembe ambazo nataka kuziongea, ambazo huwa zinapeleka mtu pole pole, yani zinamaliza mtu pole pole. Bwana asifiwe. Sasa mtu yote anayetenganishwa kawaida huwa ashaunganishwa. Bwana Yesu asifiwe. Anayetenganishwa kawaida huwa ashaunganishwa. Aidha akiwa ameunganishwa na jambo zuri, huyu mtu hana haja ya kutenganishwa. Lakini akiwa ameunganishwa na jambo baya, ana haja na tena ana haki ya kutenganishwa. Tuamini Mungu kwa ajili ya neno. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako hili. Tuendapo kulisoma na kulishiriki, ni chakula cha uzima katika roho. Kinatupatia nguvu nasi tunapona na kufunguka. Tunapoenda kutazama neno lako Jehova Nisi kuhusu pembe za waovu zinazofinyilia watu duniani. Mwenyezi Mungu, Roho Mtakatifu, weka wazi, timiza neno lako na jina lako litukuzwe milele. Nitumie kama chombo kwa utukufu wa jina lako. Kwa Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Soma nami kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 12, tutaanza mstari wa kwanza mpaka wa 6. Alafu tutaenda mlango wa 17 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Ninaenda si somo refu, ni somo fupi, lakini nataka tusome maandiko ili tuelewe vizuri. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 Alipotoka Harani, Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliokuwa wamepata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More. Na Wakanani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Twende mlango wa 17 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana alimtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya uwe mataifa, kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwao na kwa uzao wako baada yako. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa tunaona kwamba Abrahamu alikuwa anaishi kwao. Alipokuwa anaishi akawa barobaro, akawa anataka kuoa, lakini akajipata kwamba yule bibi hapati mtoto. Alipokuwa ameoa bibi akawa hapati mtoto. Akang'ang'ana kumtafuta Mungu kwa muda, akimwomba Mungu, hakuchoka. Mungu akafikia mahali akamtokea Abrahamu akamwambia, toka wewe hapa kwenu uende mpaka nchi ambayo ninakuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Alipotoka Abrahamu akaendelea kumtafuta Mungu kutoka mlango wa 13, 14, 15, 16, bado ni kilio. Abrahamu anamuomba Mungu akiwa ameenda zile sehemu ambazo Mungu alikuwa amemwagiza, bado akamtafuta Mungu. Ndipo tulipofika mlango wa 17, hapa jibu la likawa limemtokea Abrahamu. Mungu akamtokea Abrahamu sasa akamwambia kwamba Abrahamu, panasema Abrahamu alipokuwa mtu wa 90, tunaona kwamba 99, na tunaona kwamba alitoka kwao akiwa na miaka 75, akiwa na kilio cha kupata mtoto, na alikuwa ashaomba kabla hiyo miaka, lakini Mungu alimtokea akiwa na miaka 75, akamwambia toka hapa kwenu nyumbani, nenda mpaka ile nchi ambayo nakuagiza. Alifunga safari kutoka 75 years mpaka 99 years, bado anaomba Mungu, hapati majibu bado. Bwana Yesu asifiwe. Alipofikisha 99 years akiwa bado yuko katika anga ya kumtafuta Mungu, bado ame maintain kumtafuta Mungu. Mungu akamtokea akamwambia Abrahamu, panasema Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia mimi ni Mungu Mwenyezi. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa mimi ni Mungu Mwenyezi, enenda mbele zangu kwa ukamilifu. Alafu Mungu akamwambia sasa nitafanya agano langu na wewe, na agano langu mimi na wewe litakuwa imara. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu sasa hapa akaanza kuweka agano. Agano la Mungu akamwambia ni kwamba hautaitwa tena Abrahamu, akambadilisha hilo jina, bali utaitwa Ibrahimu. Akamwambia nami agano langu nitalifanya imara na nitakufanya kuwa baba wa mataifa mengi. Miaka 99, 99 years, anaambiwa utakuwa baba wa mataifa mengi. Kumbuka wakati huo hata hali za mkewe zimepotea, yeye mwenyewe hayuko tena, alafu anaambiwa utapata mtoto. Si unaona ni ndoto ya mchana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akambadilisha jina. Ukiendelea kusoma unaona kwamba hata mkewe pia naye wakati huu Mungu amemtokea, Akabadilishwa jina, akaambiwa hutaitwa tena Sarai, utaitwa Sara. Alafu akaambiwa uzao wako utakuwa kama vile nyota, wafalme watatoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba Abrahamu alikuwa na pembe ambayo ilikuwa ikimtatiza kutoka kwao, pembe ya utasa. Hii pembe ilimfinya Abrahamu, lakini Mungu akamtokea Abrahamu akamwonyesha jinsi ambavyo ni mambo gani ambayo amepata kumfunga, kama alipata ufahamu ama kupata ufahamu. Lakini leo tunajifunza wazi ya kwamba aliambiwa toka kule kwenu, nami nitakubariki na kulikuza jina lako, ambayo inamaanisha kwamba asingeweza kubarikiwa pale kwao kwa sababu kulikuwa na pembe ambayo ilikuwa imeshamfunga. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na pembe ambayo ilikuwa inamfunga ya utasa, hawezi pata mtoto. Sasa ikabidi Mungu amwambie ondoka hapo kwenu. Pembe, maroho yanayotawala familia za watu. Huyu bwana alikuwa kuna pembe inamfunga na Sarai alikuwa ashafungwa kutoka kwao. Sasa ametoka na pembe kwao, amekuja hapa kwa kina Abrahamu, nako kuna shida zake. Akaambiwa toka. Alipotoka bado Mungu alipokuwa akimwomba Mungu, Mungu akaona kwamba akijaribu anaona bado, akachenji jina. Tunaona pembe mbili zinajitokeza hapa, kwao na jina. Bwana Yesu asifiwe. Pembe mbili zilifunga mtu kwao nyumbani na jina. Jina, ona majina, especially haya majina ya katikati, majina ya somo yako. Hayo majina ndio yanabeba historia yako. Bwana Yesu asifiwe. Hayo majina ndio yanabeba historia yako. Na yanabeba kila kitu kwako. Hayo majina yanabeba kazi, ndoa, maisha, kila kitu. Kuna majina hawezi enda kwa banki ukapata kuna hilo jina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini ukienda kwa hardware utapata. Uliza Charo kwa hardware, utamkosa. Nenda kwa banki ulize Charo. Ushaenda kwa banki ukasikia kuna Charo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna majina hayawezi miliki anga zaidi ya juu. Yaliwekewa limit. Ndio maana ilibidi Yakobo akaambiwa kwamba utaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Maana alikuwa ni mlisha. Jina lilikuwa linamaanisha mlisha kondoo. Alilisha kondoo kwa Labani na ana nyota alichukua kule kwa Isaka, kwa Esau. Nyota ndugu yake alibeba na akalisha kondoo. Mahali kondoo na ana nyota. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pembe ikawa inamtesa ya utasa. Pembe imetoka kule kwao, pembe imejitokeza kwa jina lake, maana ametolewa tayari pale kwao, lakini jina nalo linazuia. Ikabidi akaambiwa badilisha hilo jina. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Tunaona kwamba pembe ndizo ambazo zimeweza kufunga watu, na ili mtu aweze kupata kukombolewa, kupata kurithi yale mambo ambayo alipangiwa na Mungu, lazima afanywe, atenganishwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima atenganishwe. Ndiposa tunaona hapa mahali panajitokeza kwamba Mungu alifanya process ya kwanza kumtenga na kwao, alafu akafanya process nyingine ya kumtenga na jina, alafu ndipo akaweza kumbariki. Wakati mtu anapotengwa na anga hizi mbili, huyo mtu kile ambacho kilipangwa katika maishani mwake kinatimia hiyo siku. Na kuna uwezekano mtu asipofanyiwa kutenganishwa, hata anaweza kuwa ni Mkristo na bado akaishi na anga za nyumbani kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bado akaishi na mishale, pembe zikawa zinamulika, na pembe wapendwa zina uhai. Bwana Yesu asifiwe. Pembe zina uhai. Nikufahamisha kwamba pembe zina uhai. Pembe ina uhai kwa sababu gani? Inatoka kwa mnyama, na mnyama ana roho, anaishi. Bwana asifiwe.
Amina.
Sauli alifanyiwa anointing ya kuwa mfalme na kutumia nini? Chupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimiminiwa mafuta kuwa mfalme wakitumia chupa. Daudi alimiminiwa mafuta kupitia kwa pembe. Ufalme wa Sauli haukuwahi mpata mpaka mtoto wake. Lakini ufalme ulipoingia kwa Daudi ulienda ulienda mpaka kwa Solomoni, ukaenda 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 mpaka uzao wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona maana ya pembe na chupa? Pembe ina uhai, mpendwa. Kuwekelea mkazo kwenye neno hili kulingana na somo ambalo tulikuwa tumesomewa asubuhi.
Kwenye kitabu cha Zakaria, kitabu cha Zakaria 1 ambayo tumesomewa asubuhi, ambayo inatumulika vizuri sana ambavyo alionyeshwa haya mambo. Si kwamba eti tunayasikia, yako yalifanyika, yalifinyilia watu tena kwa muda, na watu walimlilia Mungu. Waliomlilia Mungu waliweza kukombolewa, waliweza kupewa njia ya kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Zakaria 1:12. Zakaria mlango wa kwanza mstari wa 12. Ndipo yule malaika wa Bwana akanijibu na akasema, Ee Bwana wa majeshi, hata lini utanikataa? Hata lini utakataa kurehemu Yerusalemu na miji ya Yuda uliyoikasirikia miaka hii 70? Naye Bwana akamjibu yule malaika aliyesema nami kwa maneno mazuri, maneno yenye faraja. Basi yule malaika aliyesema nami akaniambia, haya, piga kelele na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, naona wivu kwa ajili ya Yerusalemu na kwa ajili ya Sayuni, naona wivu mkuu sana, nami nimewakasirikia sana mataifa wanaokaa hali ya raha. Kwa maana mimi sikukasirika ila kidogo tu kwa wao walioyahimiza mateso. Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ninaurudia Yerusalemu kwa rehema nyingi, nyumba yangu itajengwa ndani yake, asema Bwana wa majeshi, na kwamba itanyoshwa juu ya Yerusalemu. Piga kelele tena na kusema, Ee Bwana wa majeshi asema hivi, miji yangu kwa kufanikiwa itaenezwa huko na huko tena, naye Bwana ataufariji Sayuni, tena atauchagua Yerusalemu tena. Nami nikainua macho yangu nikaona, natazama pembe nne, pembe nne. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, ni nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake, lakini hawa wamekuja kuzikuza na kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi la Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba haya mambo si kwamba eti unayasikia leo, yalikuwepo na yalifunga, yalitesa watu, lakini hapa panajitokeza kwamba hizi pembe zilikuwa zimeinuliwa kwa Israeli zikiwafunga. Hakukuwa na mtu ambaye alikuwa anaweza akainua macho akafanya kitu kikaonekana. Kila mmoja alikuwa amefungwa na pembe. Bwana Yesu asifiwe. Pembe za waovu zimewafunga Israeli, hawawezi inuka, hawawezi kufanya chochote. Lakini huyu mtu wa Mungu akaonyeshwa, akaamua hizi ni zile ambazo zimetawanya watu, hawaelewani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pembe hutawanya hata familia wasielewane. Hakuna mtu anaelewa mwenzake, kila mmoja anapewa mwenzake na chuki kwa familia. Akimwona ndugu ni chuki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nataka niseme hivi, ukiwa umechaguliwa na Mungu, kumbuka kuna mambo matatu lazima utapambana nayo. Kuna mambo mengi sana utapambana nayo, lakini kuna siri tatu ambazo huwa zinasababisha wale watu wakuchukie. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa wewe ni mchaguliwa wa Mungu, utarushwa mengi, lakini kuna sababu tatu ambazo zinasababisha mchaguliwa wa Mungu apambane na shida. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nitakueleza vizuri. Lakini tunaona kwamba hizi pembe zikawa zimewafunga, hakuna mtu ambaye anaweza kufanya chochote katika taifa la Israeli. Mtu wa Mungu akaonyeshwa kwamba ndio hizi ndio zimewatawanya, hizi ndio zimewatawanya. Zimewatawanya na hakuna mtu anaweza kuinuka. Wote wamewekwa level moja wote. Ukisikia kuinuka, kuinua kichwa, hiyo inamaanisha kwamba hakukuwa na mtu ambaye ataweza Yeye mwenyewe hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja amewekwa level ya kwamba abaki vile alivyo kwa sababu ya pembe. Siwafichi mpaka leo kuna mambo, kuna mipembe huinuka. Huu ulimwengu mnautazama, lakini mngeutazama katika roho, mngeona vile mapepo huwa aliinuka, anatawala mitaa na anafunga watu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jiulize swali. Kwa saa hii hauna mahali popote umeenda kukopa pesa, pengine wanatumia tu mfano huo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapo jirani yako kufunguliwe agent wa kuuza pesa mpaka utakanyaga, si ni kweli? Mbona hamtaki kusema? Bwana asifiwe. Na kile ambacho kitakuacha mpaka ukanyage, mpaka utaishiwa. Unapata hiyo anga. Hiyo ofisi ikiwa karibu na wewe, chunguza hao watu hapo. Wataishiwa, waishiwa, waishiwa ili waende hapo, maana kuna chuma ulete liko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka utaenda tu, lipembe litainuliwa. Wacha nikupatie lingine ambalo liko wazi. Danieli aliomba anga ya Babylon, ya ambayo nimekusomea, ambayo nimekuelezea kama ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Aliomba na majibu hayawi. Nimekuelezea, lakini wajua ni nini kilikuwa kimemzuia? Ni ufalme wa Uajemi ambao ulikuwa umesimama kwenye hiyo anga ya Babylon. Ulikuwa umezuia hapo. Anang'ang'ana, lakini lipembe limeinuka, kazi yake ni kuzuia maombi ya watu. Wewe unang'ang'ana huku hakuna. Sasa ndio nasema unaweza ukaenda ukaishi mahali kwenye kuna hilo lipembe. Mpendo, usipokaa ngangari kama kwa maombi, huo mtaa unafilisika. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kujua mitaa iko tofauti, ama nyumba hii, nenda nyumba nyingine kule, utaona maisha yenye uliishi hapa na tofauti na kule uliko na tofauti. Si ni kweli? Bwana asifiwe. Unatofautishwa maisha yalivyo, ndio ujue hii ni anga nyingine tofauti. Sasa huyu bwana alienda akaomba, lakini hiyo anga lipembe la kuzuia maombi liko hapo. Na kuna watu mpaka leo walitoka nyumbani kwao bara wakiwa Wakristo wazuri, wakaja hii Mtwapa. Walikuwa wanavaa nguo vizuri, akakuja Mtwapa kwisha uliwaona kwa barabarani. Walitoka nyumbani wakiwa Wakristo, walipokuja Mtwapa lipembe la Mtwapa likawameza. Haya, wokovu kapotea. Bwana asifiwe. Mbona mnaniangalia sana ni wewe? Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa ni mtu mzuri, akiomba anaomba. Kuna dadangu mmoja alikuwa akiingia kwenye madhabahu akaanza kuimba sifa, mbingu za shuka hapo, anaimba kama mbinguni, duniani kama mbinguni. Lakini alipokuja Mtwapa hii, within 3 months kwisha, alisema lazima tuchanuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema lazima tuchanuke. Akachanuliwa na Mtwapa, akachanuka na Mtwapa, akaishi kama mtu wa Mtwapa. Pembe, kila mji una anga zake. Wajua Mtwapa inajulikana mpaka mbali sana. Mtwapa inajulikana kwa historia yake. Kuna mambo fulani yanasababisha Mtwapa ijulikane. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mapembe ufinya watu kaa kwa miji, na kuna lipembe ukaa kwa familia likafinya familia isiendelee. Sasa wewe ukiwa uko pale kwa familia, alafu sasa wataka pengine umezaliwa na una ile roho iko sharp, unaona kule mbele, lakini kwa familia kuna lipembe la kufinyilia watu, utaenda mbele kweli? Hauwezi enda mbele. Ni kama vile mtu anataka kuinuka hapa na hichi kiti, ama mtu anataka kuinuka ashikwe hivi, na anataka kuinuka, atainuka? Hawezi inuka mpaka yule anayemshikililia atolewe, alafu yule mtu anaweza kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka atenganishwe. Ndio maana Yesu Kristo alitumia mambo mbalimbali tu ambayo yako wazi. Alipowachagua wale mitume, aliwabadilisha majina. Hapa ndipo unaona ubatizo unakuja na hapa. Mtu anabatizwa. Unajua maana ya kubatizwa? Unabatizwa, unazamishwa, unatolewa mtu mwingine. Hilo jina libaki huko kuna takataka zake zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kubatizo na kudedicate ni vitu vingine muhimu. Tena si mahali popote unaenda kudedicate mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwingine hakuna nguvu nzuri za Mungu unaenda kudedicate, kumbe na mconnect na miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa unaona ya kwamba inaweza ikawa mtu anang'ang'ana. Wacha nikupatie, mtu asipotengwa mpaka atamalizika polepole tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona ulevi ni mzuri. Mtu akiwa mlevi huwa lazima kuna budget ameongeza kwa ulevi, si ndio? Sasa huyu mtu akiwa pengine kungepikwa nyama kwa nyumba, hiyo pesa ya nyama anaenda ikula, anaenda kunywa pombe. Nyumbani hakupikwi nyama. Lakini tuseme akisema anaacha ulevi, Nani nyama si inaliwa kwa nyumba? Atenganishwe na ulevi, mambo yanakuwa mazuri. Kuna pembe za ulevi hufinya watu mpaka akawa mwenyewe hata kununua nguo zake ikawa ni shida. Anasikia kiu, akisikia pombe anasikia tamu kisawasawa. Yuaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna hizi pembe za ulevi, pembe za magonjwa, pembe za tabia ambayo sio. Unapata mtu akiwa na tabia ambayo sio, na ni pembe la tabia ambayo sio, asipotenganishwa na hiyo tabia, hilo ni pembe, hiyo tabia haiwezi kubadilika. Bwana asifiwe. Tunaona kwamba kuna magonjwa ambayo watu ukifika hospitali mpaka uulize, je, kwa familia kuna hii shida? Bwana Yesu asifiwe. Hata wale wenye hawajaokoka mpaka leo wanajua kuna mapembe maovu wanatoka kutoka familia yanakamata mtu. Kwa sababu gani? Wapendwa, sikufichi. Hizi pembe zinaingia kwa njia gani? Najua wewe umezaliwa na mzazi katika damu. Bwana Yesu asifiwe. Umezaliwa na mzazi katika damu. Sasa hiyo damu ya asili hii ina nguvu zake ambazo hata mzazi akikutupa laana na kupata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo damu tayari ya mzazi iwe na nguvu kiasi ya kwamba baada ya hiyo kiasi, ile damu amekuzaa, fedha amekulea akitumia pesa zake. Tangu wewe hata ni katoto kadogo utaona habari kama vile kale katoto vile mtoto wangu pale. Bwana Yesu asifiwe. Hata hana habari. Wajua hata ukitaka kwenda kumtupa kwa shimo, hana habari, utamtupa kwa shimo hana habari. Sasa yule mzazi amekulea mpaka amekufikia mahali hiyo nguvu hiyo ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nguvu hiyo ina urithi fulani ambao wanaweza kukurithisha nao kweli. Tena una nguvu zake urithi kiasi ya kwamba usipogongwa na nguvu za Mungu vizuri, unaenda nao wewe mpaka dakika za mwisho na Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usipotengwa kisawasawa, ukatenganishwa kisawasawa, bado unabaki hivyo hivyo. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu, huwapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne. Alafu hapo mbele anasema lakini mimi Mungu nina warehemu. Sasa kutengwa ni kama Mungu aachilie rehema, akurehemu tu, tenganishwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kabla utafute suluhisho ya kile ambacho nakipitia, regesha mawazo nyuma, fikiria, jaribu kuchunguza haya mambo uko nayo, nani aliyapitia kwa familia yenu? Maana lazima huwa yako. Bwana Yesu asifiwe. Huwa yako wewe, piga tu reverse, angalia nyuma, ukiona hakuna sawa, pengine umepata kutokana kwa miji, maana hii miji ina mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Hasa tunaona kwamba ahadi za Mungu ili ziweze kutimia katika maishani mwa mtu, lazima kuwe kuna ngome mtu atengwe nazo. Atengwe nazo. Kwa sababu gani? Yesu alisema kwamba hauwezi kuchukua divai mpya ukaimimina kwenye kiriba kikuukuu, kitapasuka. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ni sharti divai mpya iwekwe kwenye divai, kwenye kiriba kipya, ndipo itaweza kusitirika. Bwana Yesu asifiwe. Unajua alikuwa anamaanisha nini hapo? Alikuwa anamaanisha ya kwamba pasipo kutenganishwa huwezi kurithi mambo ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Na nasema hiyo na confidence yote kwa sababu gani? Mungu aliwahi kumwahidi Abrahamu akamwambia atakupatia mtoto. Lakini Abrahamu asingeomba asingepewa mtoto. Na asingeomba asingeweza kuambiwa toka kule kwenu uende kule. Na asingeomba asingebadilishiwa jina. Na asingeomba asingepewa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maombi ni ukamilisho wa kila kitu ambayo inaleta jibu ya ile mahitaji ambayo uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo hayo maombi inategemea nguvu ya maombi ndiyo itakayoweza kuleta suluhisho ya hitaji. Bwana Yesu asifiwe. Ukichukua maji kwa jagi ujaze hii chupa umejaza maji. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme haya maji yako uchungu, tunataka yasiwe chungu. Itabidi tuyadiluti na maji kiasi gani? Mengi kuliko haya. Pigeni makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mnashika. Sasa ili udilute haya maji ambayo yako chungu, inabidi uchukue nini? Maji mengi kuliko haya uweke hapo. Ndio maana Elisha Alichukua chumvi akaenda akamwaga kwa ziwa, maana maji aliambiwa yako chumvi, ukiweka chumvi itakuwa chungu. Unapata formula? Bwana Yesu asifiwe. Unapata hiyo formula? Yalikuwa chungu, weka chumvi, inabadilika mara hiyo hiyo. Science. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo maombi ya kutengwa ama maombi ambayo inaweza ikaleta suluhisho inategemea uzito wa lile jambo uko nalo. Ikiwa ni zito, pima maombi yako ambayo yataweza kudilute uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndipo nasema kwamba hapa tunajitokeza kwamba ule uzito wa mambo ambayo alikuwa nayo Abrahamu ilibidi aende akiomba Mungu, awe mtu wa kuomba Mungu, anaomba akimtolea sacrifice Mungu. Aliomba mpaka mwisho aliongea maneno mazito Abrahamu akamwambia, ewe Mungu, Mungu Mwenyezi uliye hai, angalia vile nilivyo, miaka imeenda, baraka umenipa, hali za mke wangu zimeisha, miaka yangu inaisha, uzee ndo huu umenikujia, duniani ndo huu, mali umenipa, na wewe unasema ya kwamba mrithi ni yule ambaye anatoka katika kiunoni kwa mtu. Saa hii inatoka duniani kitupu, mali hii itamwachia nani? Ni maombi hayo Abrahamu aliomba. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ni maombi rahisi, ni mazito kutoka ndani. Hata sasa jambo alipomaliza kuomba alianguka chini pa. Hii ni kutoka 75 years mpaka 99 years. Hiyo ndio ilikuwa ni kilio chake. Na ule uzito wa maombi ambayo alikuwa anaenda nao bila kuchoka. Walokole wa leo wao wananishangaza. Bwana asifiwe. Ataomba leo, akiona haviwi, kwisha, anabaki na shida na lawama zote. Niliomba we na haviwi, niliomba we na haviwi. Haujafikia hata robo ya robo ya wale watu ambao walipitia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Piga mahesabu umri wa mtu 75 years, 99 minus 75 ni miaka mingapi? Hiyo ni 20 ngapi? 25. Eh? 24 years. Hiyo si ni umri wa mtu. Vijana wa leo wenye umri kama huo wakosi watoto wawili ashazaa. Kama ni mvulana ashaoa, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Sasa huo umri wa mtu huo, mtu alikuwa anamlilia Mungu siku na mchana, anamlilia Mungu siku na mchana. Sijui wewe unaweza lia kwa miaka hiyo kweli? Bwana asifiwe. Unaweza ukakaa miaka hiyo upate jibu na ukavumilia. Bwana asifiwe. Ukienda kwenye Warumi 4:18 unaona kwamba hapo panasema kwamba Abraham kuna mahali alifikia mahali akafikiri. Ndio jua alikuwa ni mwanadamu kama wengine. Aliishi kwa kutarajia asiyoweza kutarajiwa ili aweze kupata kuitwa baba. Lakini kwa hali ambazo zilikuwa zimezidi, alifikiria hali za kufa kwa tumbo lake kwa mke wake, akakosa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ngome ya mafikirio ilibidi alidelute na kutazama ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nakuja hapa kwamba unaweza ukawa unang'ang'ana, unang'ang'ana, kumbe kuna kitu kinakuvuta nyuma polepole huku. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja akasema alipokufa Uzia tu nami nilimuona Mungu. Maana ilikuwa alipokuwa hai Uzia alikuwa haoni. Alikuwa anang'ang'ana, lakini alipoondolewa yule akaona mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanang'ang'ana mpaka leo, unang'ang'ana lakini kama kuna kitu kimekushika huku waenda kuja kushika nyuma kinakuvuta, kutembea ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwapatie mfano ulio hai. Bwana Yesu asifiwe. Muona huyu mama yenu huyu, ingekuwa ni mtu mwingine kabla niwe mchungaji, hii ndoa ingekuwa ilienda kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nina kapembe kalikuwa kananisumbua. Kapembe kale kakubeti kale. Hiyo roho ilinisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho ilinisumbua mpaka kazini. Naenda kuchukua vitabu hapo store hapo, nakuja nasainiwa kitabu niko nacho kiko hapo. Nimesema kwamba tunaandika notes za downtime za mashine, ninapewa kile kitabu, lakini ukija ukiangalia hutaona downtime imeandikwa hata moja. Ukiangalia ni katimu kameandikwa na kamepredictiwa vile ambavyo utabeti. Nimevipanga vitimu 12, vitimu 13, nabandika pesa pa naeka.
Nachukua 1,000 ninaweka hivi, nachukua nyingine ninaweka. Nilikuwa within a day naweza kamaliza 10,000 kubeti. Mama yenu huyu. Ule mshahara wake ukiingia nafanya episode, ukiingia hajui hata pin yake ya bank naichukua mimi, hiyo pin naijua mimi. Yeye hana habari. Nenda nachukua ile pesa yake yote naenda kwa Western Union nailipa, natumana kwa mzungu nje. Anitumie game. Nilipofika pale cooperative ile jamaa kaniuliza, "We, huyu jamaa unamjua we? Huyu jamaa mwenye anataka kununua game kwake unamjua?" Tukamwambia, "Ni mara ngapi kununua game kwake?" Nikamwambia ni mara ya kwanza. Akanambia, hebu chukua hii fomu, kaa pale. Isome, alafu ujihoji roho yako. Ukiwa sawa njoo deposit hiyo pesa. Kaenda hapo nikakaa, lakini kwa sababu nilikuwa nimechat naye kwa WhatsApp, nimemwelezea mpaka ameniambia kwamba mimi niko sawa, mimi ni game fix na kutumia game ziko na odds nyingi. Ukiweka 200 unakula laki za kuhesabu. Amepanga maneno kisawasawa mpaka nikasema huyu jamaa ako sawa, nikajaza kamari. Kaweka pesa 16,500. Nilipoweka ile pesa nikaanza nikampigia picha ile fomu, alafu nikaficha ile MTCN number, nikaificha kwanza, nikampigia picha hapo, nikamuonyesha kwamba nimetumana pesa ndio hizi, lakini MTCN number nikamficha kwa sababu hiyo ndio ataenda tolea nayo pesa. Sasa nikaanza kumwambia nitumie hizo game alafu nikutumie MTCN number. Akaniambia hapana, game haziwezi toka hivi hivi, hizi ni fixing game, lazima pesa ingie alafu nikutumie. Nilikarangwa wewe kama vile omena unakaranga bila mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Nikamtumia MTCN number, akaangalia, alafu akaidelete hapo kwa nani, alafu akatoka online. Haya, bado nini hapo? Hapo unaweza shika wapi wache wapi? Bwana asifiwe. Hapo unatamani ukachukua kijembe unyoe nywele zako, utatamani uende uvue viatu tembee miguu tupa, yani haya. Hivyo hivyo kabisa. Yaani unatamani kila style ukisema na yani Bwana Yesu asifiwe. Mama nisamehe lakini Bwana Yesu asifiwe. Hii haya naongea hapo yajua. Hayajui haya. Hilo lipembe lilinizungusha. Wajua baada ya kufanya hivyo nilifanyaje? Baada ya kwamba nimekoniwa ile pesa imeenda, nilifanyaje? Ili niweze kusurvive kwa nyumba. Nikaanza kuenda kwa kukopa pesa. Unaona hiyo? Pembe hili limenitatiza, imekwama, limesababisha mlango mwingine wa kujiingiza kwenye shida zaidi umefunguka. Nikafikiria kwenda kukopa pesa mahali kwa agent. Hapo ndipo nilikuwa ndo nimeingia kwa mlango mwingine tofauti. Ikawa ni maagent mpaka ni kama merry go round. Huyu, huyu. Bwana asifiwe. Nilikope hapa. Nilikopa hapa, kakopa hapa, kakopa hapa, kakopa hapa, kakopa hapa mpaka yakazunguka mara sita. Sasa kazi ni nini? Ukalipe hapo ukope tena. Uende ukalipe pale ukope tena, ulipe pale ukope tena hivi. Sasa nilipembe likainuka basi nikaenda, nikaenda, nikaenda. Mtoto wangu yule wa kwanza jameni 2016. Mtoto mchanga analishwa chakula na omena wamekarangwa bila hata mafuta. Mtoto mchanga kama huyu wako hapa. Tena hataki, imagine siku moja nilitokwa na machozi maana alikuwa hataki kulishwa chakula kamchapa. Nililia machozi. Mtoto mchanga kama yule kamchapa maana game zimeliwa, beti zimekufa. Bwana asifiwe. Beti zimekufa, mnachapa mtoto. Kwenda nyamaza. Kofi chini nje. Maana Bwana asifiwe. Ukiona mzee kwa nyumba ni mkali mkali, muulize vizuri. Eda amemaliza pesa kwa pombe ama amebeti, beti zimeanguka. Maana wale jamaa wanakaa kwa system, wana fix zile, wanaangalia ni game gani imekelewa na watu wengi ambao tukifix hivi beti zinaanguka zote. Wanaangalia nawe kwa tamaa zako umeweka game 20. Pii. Ukiangalia hivi kana fixiwa kale ka game kamoja tu. Ukiangalia hivi lose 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 mpaka chini unaanza ke. Hapo sasa hata mama akwambia hakuna chumvi. Hakuna chumvi nini? Unaanza kumleta mama juu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mama watu wanakuambia acha mimi. Si nimekuongelesha kwa pole, sitaki ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lipembe linakutengeneza pole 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 pole. Kuna wakati nilikuja kaketi chini nikafungua ule mtandao wa SportPesa kwenye my account, nikaangalia zile beti nilikula na zile beti nililiwa. Nilisema kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema kuanzia leo. Hiyo siku nilifunga hiyo chapter. Maana hilo lipembe lilinipeleka. Na mpaka leo kuna mapembe yananyonya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mtu nilikuwa namuombea siku moja akaniambia, wewe unatuombea unatutoa yale mapepo, unasema watutoa twende wapi? Huyu mtu ni wetu, anahusiana na wewe na nini? Pepo likawa ananiuliza maswali, huyu mtu ni wetu, anahusiana na wewe, unamtoa anahusiana na wewe. Nikamwambia hata kama husiana na mimi, lakini huyu ni mzao katika anga ya Yesu Kristo, mtoke mumwachilie. Kama huyu mtu ni wetu, tumetoka kwetu, ni wetu, hana uhusiano na wewe. Kumbe yale mambo anakumbana nayo ni yale mapembe yametoka kwao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni wa rehema. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu uliza jirani yako, ni pembe gani na kupeleka polepole kumaliza hiyo? Maana ziko pembe zinapeleka watu. Kuna watu wana pembe ya ajabu ajabu, ya udhaifu ajabu ajabu. Akipata pesa, ambiwe kanunue nyama ya 50 na kununua nyama ya 200. Ana, yani yeye ni big spender. Bwana asifiwe. Unajua tabia ya kondakta? Hamjui tabia ya kondakta? Kondakta akipata pesa atakula, asema kesho itaingia kazini. Kesho akienda akipata gari na mwingine namuona haya, oya, patie 200 hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu haezi, hana ile kujicontrol. Hilo ni pembe linamsumbua pole pole. Naongea pembe mbalimbali ambazo zimeingia. Mtu kama huyo ambaye ana lipembe la kutojizuia, mwambie asave. Atasave. Na kifaulu kuisevu leo, hiyo pesa ikifika jioni kama haijatolewa amejaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja aliweka pesa kwenye inaitwaje ile? Ile ya kwenye M-Pesa ile mshwari akaweka huko. Aliweka asubuhi. Nataka niweke pesa hapo angalau niweze kufanya. Alikuwa anataka kununua redio. Nataka nifikishe 6,000 ninunue redio. Akaweka kwa mshwari 1,200. Katulia, alipofika jioni kapiga mahesabu, kaangalia kwa nyumba kuna unga. Kapiga mahesabu, ile pesa alitoa na ikitoka itoki hiyo siku mpaka kesho yake, lakini alitoa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akampa mke wake. Mke wangu shika pesa yake. Hiyo hata nikija usinipatie hiyo pesa. Bwana asifiwe. Hata nikija usinipe hiyo pesa. Ifiche hiyo. Mwanamke watu alikuja akapigwa makofi. Aliambiwa leta hiyo pesa, sitaki ujinga ujinga. Alipigwa makofi. Akasema naambia mwenyewe sikupe wewe. Tangu mama watu anafikiria ni utani utani mpaka mwisho akajua mzee ako serious. Ikabidi akamwambia haya, chukua mwenyewe nenda. Kwa sababu gani? Hilo ni pembe la kutojizuia. Hilo ni pembe, hilo ni pembe hilo. Haezi weka kitu mahali na kafunga kufuli kuisha potelea mbali. Akaangalia mambo mengine haezi. Hilo ni pembe hilo. Bwana asifiwe. Na mapembe yako hai. Yako hai. Ukiangalia mtu namna hiyo, uliza somo yake utashangaa alikuwa na hali kama hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Uliza kwao, utapata bado kuko hivyo hivyo. Lakini unaona ukija okoka sasa, Mungu anasemaje? Atazikata zile pembe zote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uzuri wa wokovu ndio unakujia mahali kama hapo, ya kwamba mtu anapookoka anastahili akatwe kwenye hizi pembe, akatwe kabisa, mpaka maandiko yanasema anayemkubali Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, atazame mapya. Atakana akatwe, akatwe, akatwe zile pembe. Lakini pia kule kukatwa lazima mtu atulie kwenye chombo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana hapa kwa kutulia kwenye chombo ndo Wakristo wao wana shida na hapo hapo. Na hapa ndipo Roho wa Mungu kufikia mahali pa kuhuzunika. Kwa sababu gani? Hapa watu kutulia, kuendelea kumtafuta Mungu inakuwa ni kibarua tofauti. Lakini tumejifunza kwa Abrahamu. Hiyo mati ipige hesabu, nafikiri umepiga mwenyewe umepata ni 24 years from 75 years mpaka 99 years. Tena kutoka hapo aliendelea mbele kidogo ndio akaweza kupata mtoto. Sasa unaona huyu mtu aliendelea kutulia tena kwa maombi yale makali. Na huwa anasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa katika maishani mwako umeona mambo hayaendi vizuri, unaona mambo hayaendi vizuri, ujue uko katika vita. Na ukiwa uko katika vita, ujue lazima upigane. Na ukiwa lazima upigane, usipigane kushindwa, fight to win. Bwana asifiwe. Usipigane kushindwa, pigana kushinda. Usirushe silaha zako na woga woga, rusha sawa sawa.
Bwana asifiwe. Tena usikubali kuchoka, sema nitasimama tu nipambane naye hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio nimepata hapa kwa Abrahamu. Alijitoa, mimi niko kwa vita. Hii shida bado sitaki. Na wacha Mungu anipe. Si uliniahidi? Twende, maana aliambiwa nitalikuza jina lako. Nawe utaitwa mbarikiwa, atakaye kulani nitamlani. Lakini zilikuwa ni huko mbele, ilibidi aombe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nasema pembe ambazo zinainuka na kutesa watu ziko zihai kwa sababu ni maroho. Sasa kwa sababu ya hai huwa yanainuka. Linaweza likainuka likakutesa kwenye anga fulani, likakutesa kwenye anga fulani. Zingine zinaweza zikaja zikainuka ghafla katika maishani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unafuatwafuatwa, unawezwa, watu wanakuchukia, ujue wewe ni mchaguliwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama mchaguliwa wa Mungu, mpendwa, sikufichi, utalengwa mawe, mishale, utalengwa kila aina ya vitu, utatupua navyo. Ukiona unatupua vita, jua wewe ni dhahabu. Mwambie mwenzako hivyo. Ukiona unawezwa sana, wewe ni dhahabu. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani ni dhahabu? Ukiona unawezwa, jua wewe you are so gifted. Sasa wale watu hawakupigi wewe kwa macho haya, kuna kile kitu wanakiona ndani yako. Sasa wanajaribu angalau uweze kuongea na maneno ambayo atakuwa yanaenda katika anga yao, maana wanakuangalia kile kilicho ndani yako ndicho huwa kinaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kile kilicho ndani yako, the moment ukianza kukisema, watakuchukia, wataanza kukuchukia tu. Nakupa mfano mzuri. Yusufu kabla aongee ndoto zake, ndugu zake walikuwa wanamchukia? Hawakuwa wanamchukia, na alikuwa na kitu ndani yake. Lakini ila alipokuja akasema nimeota hivi, tumekwisha. Sasa wakawa hawaangalii jambo lingine, wanaona kile kitu. Hiyo ndio shida inakupata leo. Bwana asifiwe. Si ujipigie makofi jamani, kama mpiga vita si vizuri. Unaweza unapurwa kwa sababu walijua huyu mtu akikaa kwa ndoa ataenda mbali. Sasa wanapata huyu mtu akibaki mzima atatuletea shida. Huyu mtu tukimpa uzima, tukimpa breakthrough ya maombi atatutatiza. Sasa wanatafuta njama, hawakuwindi vile mwili wako ulivyo, wanapiga kile kilicho ndani yako ili uishiwe. Usienende kwenye kile ambacho kiko ndani yako, maana kile kiko ndani ndicho huwa kinampeleka mtu kule mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaona vitu tofauti na wenzako, ndio maana sasa wanasema huyu hapana, toa huyu mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu ya pili, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanakukurusha vita vile, kwa sababu breakthrough yako itasaidia mtu mwingine. Si breakthrough yako peke yake, bali ni breakthrough ya wengi. Sasa wanaona huyu mtu tukimwachilia atasaidia yule. Kwa mfano, nataka uelewe hii point ya kwamba inakuwa hivyo kwa sababu ile breakthrough yako, kule kuinuka kwako, huenda ikawa kutakusaidia watu wengi. Sasa inabidi wakupige vita kwa sababu gani? Kwa mfano, nakupa mfano tu mzuri. Ukiwa una neema ya uimbaji ambao ule una mguso wa Mungu, alafu huwe unapambana na pingamizi hata huwezi kuimba. Ukiwa na uimbaji wa mguso wa Mungu, bila shaka ukiachiliwa utoe albamu ziende mbali, zitagusa watu wengi, si ni kweli? Unaweza hapo kwa kutoa albamu tu, zikianza kusupply zinajiuza zenyewe, kizuri hujiuza. Bwana asifiwe. Sasa watakukinga hapa mwanzo, kwa sababu anajua huyu tukimwachilia akijaribu kufanya hivi waenda hiyo ndio shaenda. Sasa inabidi akienda kule, wengi watabarikiwa kupitia kwa nini? Kwa hili jambo. Bwana asifiwe. Mfano mwingine ni huu. Ikiwa mtoto ana roho nzuri ya kusoma kule shuleni, ya kushika vizuri kule shuleni, ako sharp number 1. Huyu mtoto bila shaka kuja kuwa maskini si rahisi, si ni kweli? Yeye lazima atakuja kwa mtu mwingine tofauti, na akiwa mtu mwingine tofauti atasaidia watoto wake, ndugu zake na familia yake. Sasa watafanya nini? Watamfanyia timing kutoka hapa chini, wamwache, wahakikishe hataenda huko shule. Bwana asifiwe. Watamwinulia lipembe hapa mapema ili asiende huko. Wakijua huyu bwana ana huduma ya kimataifa, wataanza kukuinulia vita kutoka kule. Mpendwa, nimeyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Nimeyapitia na huwa narushwa mengi zaidi. Seti siaoni, anakuja katika ulimwengu wa roho mpaka macho haya. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa wanaona, wanajua huyu mtu ni mtu fulani, huyu mtu ni mwanabiashara mkubwa. Sasa watafanya nini? The moment umeenda ukaanza ile biashara yako ndogo tu, wanaanza kukutemishia hapo hapo, maana wanajua huyu bwana Huyu mama tukimwachilia hapa anafungua wholesale hapa. Sasa inabidi wakurushie mitihani mapema hapa mwanzo. Wanakuinulia pembe hapa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watakuinulia mambo hapa hapa hapa. Kuna ndugu mmoja mpaka leo aliwahi niambia, Pastor, mimi familia yangu wote wako majuu majuu. Mimi ni mtu ambaye connection za kazi si shida kwangu. Nishakaa na mtu mkubwa serikalini hivi. Mpaka namba yake ya simu niko nayo ndio hii hapa. Mtu mkubwa ashawahi kunikonektia kazi. Lakini nilienda nikawekwa kwenye shortlist ya wale ambao wataitwa wafanyiwe interview. Lakini ilipofika siku ya interview jina langu lilipotea hapo. Na mimi niko na connection zote, lakini sijawahi connectiwa kazi hata moja nikaweza kuipata bado. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndugu aliwahi kuniambia, akaniambia Pastor, niliwahi enda kumwombea. Bwana Yesu asifiwe. Ananiambia niko na mkubwa mzima wa government, mkubwa wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Ananiambia namba yake ya simu niko nayo hapa. Yule mwenye aliretire yule. Anasema namba yake ya simu niko nayo hapa. Shawahi keti naye hapa. Akanikonektia kazi kwenye kampuni kubwa hapa. Lakini ilipofika ile siku ya interview jina langu lilipotea. Bwana Yesu asifiwe. Akanielezea mpaka nikasikia roho. Nikaanza maombi na yeye. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Kaja nikamwambia nenda kumwambia kutengenezee chance nyingine tena ya kazi. Akaenda akatengenezewa chance nyingine ya kampuni mojawapo hapa hapa tu kwetu. Alipoenda kutengenezewa kampuni, aliitwa hapo akaenda akaingia kazi baada ya maombi. Bwana asifiwe. Hivyo unaona watu wao wanaona na huyu ndugu amesoma, lakini hapo unajifunza nini? Ana connection nzuri za kukonektiwa kazi ambazo akirusha hivi apotezi. Lakini kule kupata sasa, mapepo akamwekea lipembe hapa mwanzo kabisa, na ling'ang'ana akijaribu kutupa pembe limemwekea hapo. Na huyu jamaa ana uwezo mkubwa, ni fundi mzuri tena sana, na amesoma vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unaona kuna mambo mapembe huinuka yakishaanza kuona huyu mtu. Kuna mmoja alikuwa ananiambia, Pastor, mimi nina huduma ndani yangu. Kamuuliza, huwa unaota nini? Akaniambia mimi huwa naota ndoto fulani, naota hizi, naota hizi. Zile ndoto peke yake anazoziota, anazokuambia, wajua tayari huyu mtu ana huduma. Tena si huduma ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kile ambacho ako nacho ni nini? Amerushwa shida katika maishani mwake. Amerushwa shida kiasi kwamba hata kufunga hawezi. Ametupiwa kila aina ya milima mpaka hawezi yeye mwenyewe ajue ataanzia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Alisema mimi nishawaiota nimechukuliwa na ndege nikaenda nje nikafanya huduma, tena uwanja ukajaa, nikafanya huduma nikachukuliwa nikaregeshwa hapa. Yaani ana huduma ya kimataifa. Sasa mapepo nao wakishajua huyu bwana ana huduma ya kimataifa, wanatafuta namna network yake tuweze kuifunga isiweze kwenda. Tutaifunga kupitia nini? Wanatumia, wanakaa chini, wanapanga. Pepo akikurushia kitu, anakurushia kitu complete. Mpaka yule ambaye atakupeleka kuombewe pia naye watahakikisha watamrushia, wamempangia kwamba asiwe na hilo wazo la kukupeleka. Bwana asifiwe. Tumeshayaona hayo. Unaambia mtu twende, nakwambia na yuna shida. Na yuna shida bado. Mwingine ashakwambia hata wewe una shida fulani na ukashangaa ushasahau hata kumwambia twende kanisani. Si ni kweli mko hapa? Bwana asifiwe. Si mko hapa? Ashakwambia kabisa na shida fulani ukanyamaza zi, hata hukumwalika hata hapa kanisani ukanyamaza hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Hata wale ambao watampangia angalau watamchukua apone, pia nao walipotezwa. Yaani walipangiwa mission, akainuliwa pembe complete na ihai. Sikufichi mpendo, madhabahu ambazo ni hizo pembe hazifi, zihai. Ilipoinuka kwa Abrahamu ilikuja bado ikainuka kwa Isaka. Ilipotoka kwa Isaka bado ilikuja kwa Yakobo ikainuka. Lakini Mungu wetu anatuambiaje kwenye kitabu cha Zaburi ambacho kile kile tumesomewa, ndio maandiko nilikuwa niko nayo.
Zaburi 75 verse 7. Zaburi 75, Zaburi 75 verse 7 nafikiri. Verse 10. 75 verse 10. Zaburi 75 mstari wa 10. Maandiko yanasema pembe zote za wasio haki nitazikata, na pembe za wenye haki zitainuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wetu sasa, kwa wale waliokoka, kwa sisi ambao tumempokea Yesu Kristo ambaye ni mimi na wewe, tuna ahadi ya kwamba zile pembe ambazo si za haki Mungu anazikata. Ahadi ya Mungu ni kwamba anazikata. Bwana Yesu asifiwe. Zile ambazo si za haki kwetu, tukiomba anazikata. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tutaomba kumaanisha tutafute Mungu mpaka Mungu aone ya kwamba kweli mwanangu ana uhitaji wa hili jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtoto wako akija akikuomba kitu, mtoto ambaye unamjua na mitani mingi, wajua akija akikuomba kitu huwezi kupatia mara hiyo, mpaka kuna gea atakuja nayo utajua ako serious. Si ni kweli? Ndivyo Mungu alivyo. Mungu ni mfano wa wewe wewe. Mwambie mwenzako Mungu ni mfano wa wewe wewe vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Vile ambavyo huwezi kupatia mtu kitu wa mtu wa mtani mtani kitu rahisi, ndivyo Mungu alivyo. Usipokuwa serious, hata kujua uko serious, atakuchukulia vile vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Namaanisha nini mahali hapa? Yesu alitoa mfano wa yule kadhi. Yule mwanamke alimwendeendea, ndio kadhi akajua mama ako serious, achukua mwenyewe mume. Mungu wetu mpaka aone mtu amemaanisha pia naye. Ndio maana nimesema tukiomba zinakatwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukiomba zinakatwa, maana maombi ni moto ulao. Na kama kila siku itakuwa inasongelewa maombi, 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 hakuna ngome itasimama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Itafikia mahali Mungu ataona kwamba huyu mtu amemaanisha. Ndiposa Danieli alipokuwa amemaanisha, Mungu alitumana malaika ili aweze kuenda, maana alikuwa anasikia sauti ya mtu akiomba kila mara na ameachilia majibu, lakini mtu bado anaomba kila mara, maana sijui, sijaona jibu. Kwa hivyo kuomba lazima niombe. Bwana asifiwe. Ahadi ya Mungu ni kwamba ukiomba inaenda, zinaenda kukata. Inaweza ikawa na maombi hafifu, lakini ukaingia mahali kuna anga nzuri ya Mungu, ukaomba hapo jibu likapatikana hapo. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ukawa ni dhaifu kuomba kule, lakini ikifika hapa omba. Sikufiche, kuna majibu hapa huachiliwa ya watu. Hii anga si rahisi hivi unafikiria. Ina majibu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ina majibu ya maisha yako ya anga. Maana sio sisi tuishio, ni Kristo ndiye anaishi katika madhabahu hii. Ana majibu yako katika maishani mwako, hata kama ni sugu hilo jambo lako. Ukifika hapo usinyamaze, omba tu. Bwana asifiwe. Ukifika hapa omba tu, alafu ukitoka toka na furaha ya imani ukienda, maana hiyo anga itashika moto Sunday hii, Sunday ijayo, Sunday nyingine, baadaye utajipata itakatika njiani ukitembea. Kama itakatika hapo, itakatika ukitembea njiani tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiomba pembe zinakatwa, tukiomba, maana maandiko Mungu Yesu alisemaje? Yoyote aombaye hupewa, na tafutaye huona, na abishaye hufunguliwa. Na akaendelea kutafsiri akasema, kwa maana hakuna aliyeomba mkate akapewa jiwe. Hakuna. Kile uombacho utapewa. Bwana asifiwe. Hawezi omba samaki ukapewa nyoka. Mungu si dhalimu, atakupa kile unachokiomba. Usiogope hata kama ni jambo kubwa. Mwambie Bwana, nipe hilo hilo jambo kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Elisha alimwambia Eliya vizuri, tunataka roho yako mara mbili. Akamwambia mama, jambo kubwa, lakini kwa sababu umesema nitakupa, hata kama ni kubwa, tamka. Ukipewa chance ya kuomba, usiombe kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja alipelekwa na tajiri kwenye hoteli kubwa. Akapelekwa na tajiri kwenye hoteli kubwa, akapelekwa. Akaambiwa, baba, agiza chakula yote nataka hapa. Aketi hapo. Angalia menyu, akaangalia menyu. Sema, wewe, waiter, letea ugali na omena. Ameambiwa agiza chochote.
Bwana Yesu asifiwe. Agiza chochote, anasema nataka ugali na omena. Mazoea anashika. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu hayuko serious ama ni mazoea? Mazoea. Ni mazoea kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata chance na ukiona ni nani aliye mbele yako, maana Elisha alimchunguza Elia, akamchunguza akamjua huyu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Alipopata timing ya kuambiwa omba, alisema nataka roho yako mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Chunguza nani anakupeleka kwa hoteli. Umepelekwa na bosi, unaomba sima na omena. Hey. Bwana asifiwe. Unaona ni shida hii. Nani amekupeleka hapo? Amekushukisha kwa vieti. Sema unataka nini? Sima, ugali na omena. Ndio maana wale wenye wanaenda kulewa wakichukua marafiki zao ambao wana pesa, hawapi pesa na kununulia pombe alewe. Maana wanawajua. Akimwambia yeye hataomba unga, atasema tu ndio nikakate stima, ananunuliwa pombe. Walevi ni walevi, si rahisi kupeana pesa ukatumia nyumbani. Anampatia pombe hata kama kuna njaa. Ananunuliwa pombe nyingi alewe na njaa zake, na walevi wana shida. Hata sema kuna njaa hapo, atakunywa pombe mpaka alale hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo sisi wa Kristo tumepewa uwezo na Mungu ya kwamba tukiomba zile pembe zinakatwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku kuna kitu kilinisinya maishani mwangu. Na seti kunisinya eti kwa chuki, kilinitosha moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kiliponitosha moyo, nikipiga mahesabu pembe hii na pembe hii, hakuna mahali inaweza pata msaada. Nikasema wacha nikitafute kwa Mungu. Kilinichosha. Nikapiga mahesabu vile ninavyoingia kazini kwa muhindi kufanya kazi, ile time naenda, ile bidii niko nayo, nikasema wacha hii bidii hii nitaitumia bidii kama hii kutafuta Mungu anipe kile ambacho sina. Bwana Yesu asifiwe. Nikapiga mahesabu nikasema, jameni, miaka inaenda hairudi. Jana ilikuwa Jumamosi, leo ni Jumapili. Jumamosi hairudi, ikirudi Jumamosi nyingine tarehe tofauti na anga ya weather itakuwa tofauti. Bwana asifiwe. Umri unaenda. Nikapiga mahesabu nikasema, Mungu wangu, kapiga gea tofauti. Nakutia roho yangu uchungu, nakutia mwepesi, nilikuwa nataka gea nyingine tofauti. Nikaamka kwenye usingizi. Masaa ya kulala nikapiga full stop, kadhani ya kulala mengine nikiamka kuomba mpaka asubuhi. Nikachukua msosi ambao napiga msosi mara tatu kwa siku. Nikapiga timing msosi itakuwa mara minus 3 minus 2 ni ngapi? 1. Nikapiga hesabu ya 1. Nani anaweza hiyo kwa muda wa miezi mitatu? Kuna mmoja. Fadhili unaweza? Sasa kama huwezi, nataka nikuombee uchoke kile kitu kinakuchokesha, uchoke, alafu ndio utapata gea kwenda. Maana usipochoka hiyo gea huipati. Bwana asifiwe. Napatia mfano kwa sababu gani? Hapa unajua kawaida mwanadamu alivyo. Mwanadamu akiwa mzima anaweza akajitafutia mpaka safari ya kutoenda kanisani, lakini ngoja awezwe. Hata kama alikuwa ametembelewa na mama mkwe, atamwacha hapo nyumbani, atakimbia mbio kanisani. Kweli ama urongo? Kweli. Sasa ndio nasema heri uchoshwe ndio gea ipatikane. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huwa napenda kuongea kitu kutoka ndani ya moyo wa Kristo alivyo. Akigongo tu sikufichi, kuna siku nilitoka kwa njia, nilitoka kwa nyumba usiku saa 9. Nikabeba mtoto napeleka hospitali, sikutaka kujua kuna nini pale. Niliangalia, nilichokana, naangalia mtoto hapo hapo. Hakuna, katoka. Kuna hali zikifikia zikikutosha, utachukua gea mwenyewe, utajua nchi ina majambazi wala nini, ni twende. Na la kushangaza utafika. Bwana asifiwe. Sasa hii ndio shida ya Wakristo wa leo. Ukitaka kusurvive usingoje kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Usingoje kuchoka. Ili mradi ulitangaza uadui na shetani, simama na vita 24/7. Twende na vita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anayechoka hana uadui vizuri na shetani, bado ni marafiki. Mtu na jirani yake. Hata shetani anakujua kabisa huyu. Ameenda leo. Jumapili leo ataenda, tutamuona hapa. Anakujua ya kama ni mtu wa on off on off. Mwambie jirani yako hivi.
On off, on off.
Bwana Yesu asifiwe. Anajua, sikufichi, shetani anajua Wakristo walivyo. Anajua huyu anitatiza. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji mmoja akaingia, napenda kuwapatia mfano. Mchungaji mmoja akafungua mlango kwa yeye, akamwambia, "Ah baby, hata wewe umekuja." Pepo likamuita baby. Maana lilikuwa limeona mwenzake ni mchungaji, lakini limeona mwenzake ndani yake. Sasa amekuja, ni mtumishi wa Bwana, amekuja kutoa pepo ndani ya ile rumu. Ameingia hapo, maana aliingia wa kwanza, akaingia wa pili, bado wa tatu akaingia. Anaingia liroho naangalia, likaona yule mchungaji naye ako na kale karoho. Lilipoingia mchungaji alipofungua mlango, pepo akasema, "Ah baby, hata wewe umekuja kunitoa." Mchungaji alifunga mlango, shindwa kisha mtumishi wa Bwana. Akatoka nje, huyo akaenda. Sasa unaona wanajua kabisa huyu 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 wanastadi, na kuna mbinu nyingi mapepo huweza Wakristo wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuja nikafundisha kuhusu viwango vya imani, kukua katika imani. Imani ziko anga tatu, lazima watu wakue kiimani. Hawa ndugu zetu Waislamu wako vizuri kushika Mungu wao kuliko sisi Wakristo. Bwana asifiwe. Mkristo haezi funga duka lake ende kanisani Jumapili. Kama nadanganya semeni nadanganya. Eh? Afungi duka. Muislamu anafunga duka saa 8 kap, amesikia wala wala pa, anaenda. Anafunga mara moja, anaenda. Kama umekuja kununua uniform za mtoto wako, ukija amefunga, utaketi hapo nje. Hata kuuliza why order, niliwahi enda mchungaji, niliona mchungaji ameketi kwa duka la uniform, ametulia. Au nangoja, anangoja duka lifunguliwe na ni mtumishi wa Bwana. Lakini yeye na duka lake amelifunga. Bwana asifiwe. Ameketi kwa mlango anangojea duka lifunguliwe. Watu wameenda kuomba. Hajifunzi kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Usipomkasirikia ibilisi atakuchezea vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaona anajaribu mara zingine anakuweza, lakini chukia hivyo hivyo tu. Kwa sababu hauna rafiki na yeye. Yeye kazi zake ni tofauti na kazi za Mungu. Hesabu ya ibilisi na hesabu ya Mungu ni tofauti. Ibilisi kazi zake ni kuharibu na kuua na kuangamiza. Mungu kazi yake ni kukata hizo ngome za ibilisi na kukupatia wewe haki yako. Si unaona ni watu wawili na kazi tofauti? Sasa kama wewe ni wa Mungu, chukia ibilisi hata kama anakutatiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni sharti tuweze kumwomba Mungu. Tukiomba zinakatwa hizo pembe. Hata kama ni kadhaifu gani uko nako maishani mwako, hata kama ni ugonjwa, hata kama ni hali gani, lakini tukisema tunaweka gea ya kuomba, kuna vitu zinatolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye maombi Mungu hutoa kitu chema katikati ya kitu kibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ulivyo unajidharau, Mungu anaweza akaja akakupa roho mpaka mwenyewe ukaja ukajishangaa, ni mimi ama ni mwingine? Ni wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu hana mambo mengine atakupa, atakupa roho tu. Atakupa roho tu. Utaona vile ambavyo roho itakupeleka mpaka watu wengine wakushangae, ni yule yule, ni huyo huyo. Eti una amani, atakupa roho, utasikia amani siku zote. Hata wewe wenye nakumbana nayo huoni kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipewa roho, hata kama ni mlima huoni kitu. Elisha, Gehazi alikuwa hana roho, akawa anaona jeshi limewazingira. Bwana Yesu asifiwe. Ana roho, anaona jeshi limewazingira, akaambiwa na Elisha, walio upande wetu ni wengi kuliko hao. Wenye roho wanaona kule, aone hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukipewa roho tosha. Kama una maombi, mwambie Bwana, nipe roho ya maombi, nipe roho ya maombi, kwa sababu hizi roho za Mungu ambayo huwa anatupatia Mungu wetu ndio zinabadilisha maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka twende tukamuombe Mungu, maana neno la Mungu linatuambia kwamba tukiomba zinakatwa. Hii anga iko na nguvu za Mungu. Omba. Omba tu, alafu ukienda ukija Jumapili ukiingia hapa omba tu. Hata usiwe na mambo mengi, ukiingia hapa wewe omba tu, ukiingia kwenye kipindi cha utakaso omba tu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu piga mahesabu, miaka imeenda, kile ambacho huna umekitafuta kwa miaka mingi hujakipata, si ni kweli? Na kama ni simu ukifanya calculation kutoka uzaliwe ile miaka umekula na ile miaka hukukula, zile umekula ni nyingi. Kwa nini usimtafute Mungu akupe kile ambacho hujakipata? Bwana asifiwe. Lakini sisemi Njia nyingine. Hapo ndipo unapiga full stop, unafanya calculation ya plan B tofauti na plan A. Maana umri umeenda na sijapata hii kitu, nimeng'ang'ana muda mrefu. Sasa inabidi nitafute nini? Formula nyingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Unabadilisha anga, alafu unaona mambo yanaweza kutendeka. Ndiposa unaona Danieli aliomba akiangalia bado, aliomba kitambo aweke siku 21, ujua alikuwa ashafunga siku nyingine siku ya huwezi enda siku 21 ukiwa bado hujaanza hata siku moja. Hapana, wafungua saa 8 ndio umeanza asubuhi na fungua saa 8 mara hiyo hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima alikuwa ameanza kufunga, alijua mfungo ni nini. Sasa akapanda gea baada ya gea, ndio akafika mahali akaona sasa, wacha niweke siku 21, na akaazimia. Alipoazimia tu mbingu ikamfungulia hapo, akaambiwa kutoka ile siku ulipotia ufahamu tu sauti yako ilisikika huko. Bwana Yesu asifiwe. Kuona kwa maombi hakuna lisilowezekana kwa maombi, hakuna hata kidogo, hakuna lisilowezekana kwa maombi. Kitabu cha kama sikukosea kwa Amosi 5:8 inasema kwamba mtafuteni yeye afanyaye kilimio na Orioni, afanyaye abadilishaye kivuli cha mauti kuwa asubuhi, anayegeuza usiku kuwa mchana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anageuza hizo hali zako tukiomba, anakata hizo pembe ambazo zinakuminya kila siku, anakata hizo pembe ambazo ziliwekwa ziko hai kila siku. Ukitaka kuinuka hivi zinakufunulia mdomo, wa unaenda wapi? Zinakuwekea blockage usiende. Ukiomba anga inashika moto, pembe zinakuondokea na unapewa pembe ya uhai, unaishi anga yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Simama na miguu yako, twende tukaombe Mungu. Kuna watu watapewa pembe za uhai na Mungu aliye hai. Utapewa pembe za uhai, utaishi. Wale ambao walikuwa wamezoea kukodolea mikono kila mara ukipata fedha wameweka mikono yao, wanajua unazileta, hawatawahi ona hata milele. Maandiko yanasema nao utawatafuta adui zako utawakosa, maana Bwana atakuwa amekupa roho ambayo sasa hiyo roho inabidi mwenye anakutafuta akutafute kwa uzuri, maana sasa hauko miongoni mwa ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi mwenye anakutafuta akutafute kwa uzuri,